Baada ya headlines nyingi kuvuma kwenye mitandao ya kijamii baada ya kukamilika kwa interview ya Esma Platnumz pamoja na Zamaradi Mketema, kumeibuka maneno mengi sana kwenye Instagram na kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii yakizungumza kuhusiana na namna ambavyo kwa maana ya Esma ameweza kuzijibu maswali ambayo alikuwa anaulizwa na Zamaradi Mketema na namna ambavyo ameweza kuhusika katika eneo hilo. Sasa baada ya tukio zima, Esma amekuja kwenye Instagram account yake na kufinalize hili jambo, kuhitimisha hili jambo kwa kuchapisha ujumbe ambao anasema maneno yamekuwa mengi na niliona busara ni kukaa, anasema kimya Esma. Lakini sasa anasema zinapoanza na kejeli na kujisahaulisha pengine mazonge ulionayo, ndio unapoona bora mtu uongee. Unapokaa kimya mtu anadhani pengine huna la kuongea, wakati una mengi na mengine umestiri bado. Anasema nimeongea na sitaongea tena, atakayeelewa ataelewa na asiyeelewa atakuwa ameamua yeye mwenyewe kutokuelewa, na anaheshimu mawazo ya kila mmoja na sababu zao za kuamua kunielewa ama kutonielewa. Kikubwa nimetoa ukweli na huo ndio ukweli, aidha mtu ataelewa ama hatoelewa. Kuangalia mengi zaidi, fuatilia interview yangu. Akamtaga Zamaradi Mketema, angalau nimeutua mzigo huu hapo, niko huru sasa. Maana anasema nilivyoona, anasema na nilivyoongea, anasema vyote juu yake ndio hali halisi na shahidi ni yeye mwenyewe. Nimemaliza, ameandika Esma Khan, Esma Dangote kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ikiwa kama ni sehemu ya taarifa pengine ya kuweza kwenda kulifunga hili jambo ambalo linaonekana kuweza kuchukua headlines kubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii katika siku ya leo. Yeah, Esma amehusika sana kwenye mitandao ya kijamii katika siku ya leo, lakini alichokizungumza dada wa taifa Mange Kimambi kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram baada ya kuitizama na kuiona interview ya Esma Khan, Mange ameandika ujumbe mrefu sana kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram ambapo anasema, ungesema tu namshukuru shosti yangu Mange, siku ya harusi nikiwa ukumbini alinistua kuhusu biashara zake za unga. Lol. Ila shoga ni bora uchekwe ndoa imekushinda kuliko ungeishia jela, maana huko ndo ulipokuwa unaelekea, hapo ndipo ambako ungechekwa haswa na mateso ungewapa watoto, kwa maana hapa anamaanisha watoto wake, si ndio? Ila pia ujue, anasema unakutana na mtihani yote hii sababu ya roho mbaya unaowafanyia wanawake wa kakako, hata mama yako binti yake anapitia yote haya sababu ya mateso anayowapa mabinti na wengine, malipo ya Mungu tu haya. Anasema na hutokuja kupata amani ya moyo wewe hadi uache kimbelembele na wanawake wa kaka yako. Ila shoga yangu na mambo ya ajabu mno, yani mtu humjui unaolewa tu, unalazimishwa vipi kuolewa? Ina maana lazima umemaliza dhambi zote na watoto wawili juu. Wewe sema tu umekomeshwa, ulidhani umepata PDG, kumbe umekutana na mpigaji tena muuza unga. Mna bahati angewabebea na vimilioni 200 vyenu, cheza na MSIZWA wewe. Sasa anasema kaa kwa kutulia, kuolewa sio issue, cha maana una watoto, ila chonde chonde petiti wetu tuwaachie, mlimchamba vya kutosha kwenye harusi yake na harusi yenu feki. Anyways, wanafunzi mtakuwa mmejifunza nini? Msitamani kila mnachoona mitandaoni, mambo mengi mitandaoni ni feki. Utajikuta unatamani maisha ya mtu, kumbe nje ya Instagram maisha yake ni mazuri kushinda yake. Sasa harusi yote ile, kuna watu mlitamani ndo ingekuwa pengine ndoa yenu yani, kumbe it was all fake, hakuna cha X6 wala si, anasema hivyo V-X6 ameandika hivyo. Mwisho kabisa ni kwako Bwana Msizwa, sipendi wauza unga, ila wewe umejua kunifurahisha. Umejua kutunyoshea na kutuvulia nguo hao watu, ila umekosea jambo moja. Kabla hujaachana naye ungemweka bondi Mozambiki na yeye kama ulivyowekaga mkeo wa kwanza na watoto wenu bondi miaka miwili huko Mozambiki, ila huyu usingeenda kumkomboa ng'o, ungemwachia huko huko ili wanawake wa Diamond wapumue. Ameandika dada wa taifa Mange Kimambi kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram.
Na ambavyo ameongea by the way katika siku ya leo, wanasema wapi chama cha wasoma comment Tanzania cha Wakota mpo, ili niwajue pengine kwenye comment section hapo namna ambavyo mnaweza mkawa mnaligusia hili jambo la mwanadada Mange Kimambi baada ya kuweza kumzungumzia Esma Khan, Esma Platnumz kwenye tukio ambalo linaonekana kuchukua headlines kubwa sana kibongobongo. Esma alijua amepata bilionea, kumbe jamani Mission Town. Msizwa naye alijua kupata dada wa bilionea, kumbe amepata mdangaji. Watu wazima, hiyo tunaita ngoma draw yani. Mizani imebalance, kila jambo linakuwa limekaa kwenye mstari wake. Ni kama caption imesimama kwenye eneo lake na aliyesoma pia ameelewa vilivyo zaidi. So kama ulisikiliza interview na kuitizama ukagundua Mange amesema Esma ataishia jela haki vile. By the way, hii ni moja kati ya stories ambazo zimechukua namna kubwa sana katika mitandao ya kijamii katika siku ya leo kutokea kibongobongo, na nimeona ni busara pia kuweza kuichekecha na baadaye kuja kuicheketua na hatimaye kuja kuitua kupitia kwenye YouTube channel kwa mtazamaji ambao unaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. So unaweza uka drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Maeneo ya Mwezi Mpapuki.